Kwa kukataa, kwa kumwambia Yesu sasa it is enough. Kwa sababu Mungu wetu hata ukiona umechoka kuzaa, wewe sema tu tukufungie. Sio unazaa mpaka unaanza na kuzaa watoto usio wataka, unawalaani. Sikulitaka hili. Wewe kama hutaki, njoo tukupangie hapa. Baada ya miaka 12 ndio utazaa tena. Au mpaka mtoto afike chuo kikuu ndio ubebe mimba tena, hata kama unataka kufa. Yote yanawezekana kwa kaaminie, kwa sababu kuna nguvu inayopindua mambo. Shida ni kuamini na kutambua utendaji wa hizo nguvu. Kama tunaomba mtu anafunguliwa, tunaomba pia mtu anafungiwa. Hata nikuombea uugue, unaugua. Kwa sababu ile ile inayokuponya inaweza uugue sasa. Au uugue nini ili ujue. Watu wanaanza kujificha mahali. Usiugue kwa jina la Yesu. Kuna wale niliwaambia, wale waoga wa kushuhudia, niliwaambia sasa ninyi hamjajua matatizo yatarudi. Yalirudi. Baadhi ya watu ili kudhibitisha kile ninachozungumza. Na watu wanasema ogopa sana kukasirisha mtu wa Mungu. Kwa sababu tamko la nabii ile huwa ni sheria kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anatia muhuri. Amen. Haleluya. Nilikuwa naongelea habari za mzee wangu yuko pale. Kwa hiyo nilikuwa naona watu maafisa wako pale, wengine bali ni wakubwa, wakubwa wa nchi, wamesafiri kutoka nchi za mbali. Wengine wanaenda kujua vyanzo vya matatizo yako. Wengine mpaka wanaambiwa na jinsi ambavyo mambo mengi iliyosimamisha mto Yordani mpaka watu wakavuka, ikasimamishe matatizo yako, ikasimamishe shida yako, ikasimamishe ugonjwa wako. Ndio maana nikasema kuna shuka hapo, chochote kinasema amen, chochote chochote kinakubali. Wanacheza mpaka punda wanaongea, kuongea kabisa kwa lugha inayoeleweka. Alafu unakuta mtu anasema hawa ni nguvu za giza. Hivi hiyo ungeisemaje sasa? Kwa mfano, ni nguvu ya nani hiyo sasa? Ile mtu anatupa fimbo wa Shamu wa Syria akasema, mtaniambia ni nani anayevujisha siri zetu? Kwa sababu kila tukienda kuvamia tunakuta kuna ulinzi. Mtumishi mmoja ndio akaambia, wewe mzee tulia, yupo Elisha huko, huwa anamwambia mfalme mambo unayoyasema kitandani kwako. Kuna viwango, kuna watu wako mbali. Hata unabii huu una viwango, na kuna manabii wakubwa na wadogo kwenye Biblia hii. Kwa hiyo kama hujapewa hiyo, tulia, usitukane watu. Kuna watu wako mbali. Hii ndio nilikuwa nakwambia majuzi kati wa China wamemwagika pale mzee. Yaani ile anaanza tu kueleza vyanzo vya shida yake, mzee kuna kalamu fulani na kuko na kaubao, anaanza kuandika kila kitu, mpaka ramani za nyumba zao zilivyokaa kule vijijini. Kama ni wewe, unaweza ukasema wewe ndio mkuu wa wachawi duniani. Tulia, kuna watu wako mbele kwa ajili ya walioko nyuma, na sisi ndio tunazaliwa na hapo. Lazima tukubali kunyenyekea, na mtu haji miguu tukanyenyekee. Tulia, Mungu wetu anafanya kazi kwa wakati. Kuna mtu amefika hivi akakata kitu gani? Kijiti, akakitupa pale, shoka limedumbukia, kijiti kikaelea juu. Hiyo ni level ya ajabu sana. Sasa shida kubwa ni hii. Katika Waamuzi sura ya 2 mstari wa 10, tena watu wote wa kizazi hicho nao wakakusanywa waende kwa hao ndio wanaotukana matendo ya Mungu, kwa sababu hawamjui Mungu, hawajawahi kuona maajabu, hawajawahi kuona mtu ametupa magongo. Wakiona atupa magongo wanasema huyo amepangwa atupe. Wahuni wapo ndio, lakini kweli ipo tu, itabaki ipo. Wahuni wapo, miujiza ya mandazi ipo.
Yetu. Ingine na uache kupiga vita watu, shughulika na ulichopewa. Hata kama utaona mtu pale anauza chupi, achana naye auze. Wewe shughulika na ulichopewa. Mimi hata kama nitaona mtu yuko wrong, basi ni yeye. Mimi nashughulika na kile nilichopewa na ninachokiamini, hicho nadili nacho hicho. Swala mwingine amefanyaje, hiyo sio kazi yangu. Kwa sababu unaweza ukajikuta unamtukana Mungu bila kujua, kwa sababu hujui mgawanyo. Wakorintho wa kwanza 12. Kuna nguvu fulani ya nuru ilikuja kuovershadow kile unakoenda umeatamiwa. Atakayegusa kazi yako amegusa kitu kingine. Atakayegusa ulipokanyaga amegusa kitu kingine. Lakini lazima ujue pia kujiunganisha. Mtu mmoja asome kwa herufi kubwa, maana sasa hivi na masaa ndo haya.